Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma alianza kutumikia kifungo chake cha miezi 15 gerezani hapo jana Jumatano. Mamlaka za magereza zilithibitisha kwamba Zuma mwenye umri wa miaka 79 alijipeleka mwenyewe kwenye gereza lililo karibu katika mji wa KwaZulu Natal kuanza kifungo hicho alichopewa na mahakama ya katiba wiki iliyopita baada ya kupatikana na hatia ya kupuuza maagizo ya mahakama. Zuma, mwanaharakati mkongwe wa mapambano dhidi ya utawala wa wazungu wachache, alikuwa rais wa Afrika Kusini kutoka mwaka wa 2009 hadi mwaka wa 2018 alipojiuzulu kufuatia shinikizo kubwa kutoka kwenye chama chake cha ANC wakati uungwaji mkono wa kisiasa ulipopungua, huku umma ukighadhabishwa naye kufuatia shutuma za ufisadi wakati wa uongozi wake.
I'm happy because the rule of law.
Nimefurahi kwa sababu utawala wa sheria ndio unapaswa kutuongoza sote. Nimefurahi pia kwamba hakuna mtu aliyepoteza maisha na hakukuwa na vurugu. Lakini yeye kwenda jela ni jambo nzuri kwa nchi kwa sababu inaonyesha kuwa hakuna aliye juu ya sheria, na mwishowe lazima tufuate kile katiba inasema kwetu sote.
That maybe they can just do a house arrest.
Labda wanaweza kumpatia tu kifungo cha nyumbani, wamwache nyumbani, unajua, labda apunguze mfadhaiko. Nina hakika kuwa ana mfadhaiko kwa sasa popote alipo. Kwa hivyo, nina hakika amefadhaika sana. Kwa hivyo labda wanaweza kumpeleka nyumbani na kusuluhisha hali hiyo, labda kwa njia rahisi.
I think they know each other upstairs there.
Unajua, nadhani wanafahamiana na maafisa wa serikali huko juu. Kinachotokea, wanaweza kutuambia uongo. Wanaweza kusema yuko gerezani, lakini unaweza kugundua bado yuko Nkandla. Sikumwona gerezani. Kwa hivyo hatuwezi kusema yuko gerezani. Kwa hivyo siungi mkono yeyote kwa sababu wanasiasa wanafahamiana.
Awali mahakama ya juu zaidi nchini humo ilikuwa imeamuru kwamba ikiwa Zuma hangejisalimisha kwa hiari yake kwa polisi, basi polisi walipaswa kumkamata kufikia mwisho wa siku jana Jumatano.